Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako aminika cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea habari, matukio ya siasa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo inawaleta watu wote Kenya nzima. Sisi hatufanyi kwa lugha ya Kimombo, ila tunaifanya ama tunakuelezea kwa lugha ya Kiswahili ile ambayo yani watu wote wanaelewa. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, vile vile unaweza ukaniita Eagle 8. Karibu tusonge mbele. Wapenzi watazamaji, naibu rais ameweza kuwanyima usingizi viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza, wale ambao aswa wanaegemea katika upande wa William Ruto na William Ruto yeye mwenyewe. Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni ameweza kuonekana akipigia ubatu maswala ambayo Rais William Ruto anapingana nayo, swala kama vile la Mount Kenya Unity, swala kama vile la one man one vote one shilling. Mambo hayo mawili Rais Ruto anakataa, yani anayakataa. Wanasema kwamba that is like introducing the rejected BBI, kurejesha Building and Bridges Initiative. Ladies and gentlemen, utashangaa hili ambalo nataka niweze kukueleza. Baada ya Rigathi Gachagua kufanya mikutano ya kaunti mbili mnamo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika kaunti za Mlima Kenya, Kirinyaga pamoja na Nyeri, mahala ambapo watu wengi waliweza kujitokeza na kuweza kumsikiliza akiwa anapigia ubatu one man one vote one shilling, akiwa anapigia ubatu umoja wa Mlima Kenya, akiwa anapigia ubatu kwamba Uhuru Kenyatta waweze kuungana na yeye pamoja. Muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto wameweza kudokeza kwamba wanaandaa impeachment motion kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wameweza kututangazia wanazidi kuandaa impeachment motion kumtoa naibu rais mamlakani. Akipita upande wa Mlima Kenya siku ya Jumamosi, naibu rais aliweza kuwaomba Wakenya kuwakataa wale ambao wanapingana na Mount Kenya Unity pamoja na wale ambao wanapingana na one man one vote one shilling, pamoja na wale wanapingana wasije wakaungana na Uhuru Kenyatta. Mambo yamechemuka na ndio mwanzo wa ngoma.
Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Mimi am elected by the people of Kenya. Mlinipigia kura ama mkunipigia? Ama mnataka kila mtu wako hapo karibu na rais aniamurishe mimi? Mimi, I have two bosses. The people of Kenya, they will tell me what to do. President William Ruto is my boss. If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi. Mimi niko na boss yangu, I know his name, Dr. William Samoei Ruto. I cannot confuse my boss with his friends. I am not that stupid. I know the difference. Sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa Wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote mnaona, hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Mimi.
Sasa basi, baada ya haya ya Gachagua upande wa Mlima Kenya, unajua ukitaka kujua kile ambacho William Ruto anataka kukifanya, Moses Kuria hawezi akaficha maneno ambayo maybe ameweza kuambiwa. And that's why most of the secret meetings Moses Kuria huwa haitwi. Moses Kuria ameweza kuwatangazia Wakenya kwamba there is an impeachment motion ambayo inaandaliwa kuweza kumtoa Rigathi Gachagua mamlakani. Bwana Moses Kuria aliweza kutundika ujumbe wenye maneno machache katika mtandao wake wa Twitter. Ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja alikuwa anaelekeza kwake naibu rais Rigathi Gachagua, because Moses Kuria na naibu rais Rigathi Gachagua ni maji na mafuta, hawaelewani. Hawaelewani by the way. Unakuta kwamba Moses Kuria huwa anapingana na kila kitu ambacho bwana Deputy President Rigathi Gachagua huwa anakizungumza. Katika ujumbe ambao bwana Moses Kuria aliweza kutundika upande wa Twitter ambao umeweza kuangaliwa na watu 267,000 na aliweza kupost saa 1 jioni tarehe 15 Juni mwaka 2024, alisema hivi: impeachment loading, yani kuondolewa mamlakani kwa naibu rais kuko njiani. Unadhani Moses Kuria alikuwa anaelekeza hii mishale kuelekea kwa nani? Alikuwa anaelekeza mishale hii kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Alafu Wakenya wakaja wakareply wakamwambia hivi, I'm sure you will be the first to be impeached. Huyo akamwambia kwamba wewe ndio utatangulia kutolewa mamlakani. Kuna mwenye anaitwa Shola akakuja akamwambia hivi, bring it on and Ruto won't even get 60% of what he got last election even if you replace him with another Kikuyu. Anamwambia hivi, wewe leta hiyo motion ya kumuondoa Gachagua mamlakani. 2027 William Ruto hataweza kupata 60% ya kura zile ambazo aliweza kupata kutoka mlima a Kenya. Mwingine akakuja akamwambia kwamba son of Mau Mau sio mtu wa kutishwa. Riggy G hoye. Riggy G amesema wewe ulikuwa na chama yako Moses Kuria. Haukuleta share yoyote. Mwingine akakuja akamwambia kwamba kelele za chura, impeachment ya Gachagua and the whole government will be dissolved. Unasikia? Wanamwambia hivi, kama mnapanga kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, trust me, mutaweza kuvunja serikali yote, kisha tuingie kwenye uchaguzi. But ladies and gentlemen, according to the constitution, what are the reasons as to why a sitting deputy president can be impeached? Tunataka tuweze kuangalia kwa katiba venye nasema, alafu tuweze kuangalia ni sababu gani ambazo zinafanya hawa Kenya Kwanza wanasema kwamba watamng'oa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Kulingana na katiba wanasema hivi, a sitting deputy president kuniradhi might be removed if he or she is mentally challenged, incapacity to perform his duty.
Kulingana na katiba, naibu rais anaweza akaondolewa mamlakani endapo hataweza kufanya kazi yake vizuri, maybe ameweza kutangazwa kwamba ni mgonjwa sasa na hataweza kurejelea afya yake ya kawaida iweze kumruhusu afanye kazi. Namba 2, ukiukaji wa katiba. Endapo naibu rais atakiuka katiba, bila shaka atatolewa mamlakani. Sasa watatoaje Gachagua mamlakani kipindi ambapo William Ruto is the master of breaking the law? Anakataa kusikiliza mahakama. Sasa watatoaje Gachagua? Number 3, if a sitting deputy president commits a serious crime in Kenya or internationally, kama naibu rais ambaye yuko mamlakani ameweza kufanya tendo ambalo maybe ni la mauaji, a crime, a serious crime, kitendo kibaya maybe hapa nchini ama rubaa za kimataifa, ama ameweza kupatikana akiwa anafanya biashara ya wash wash, anaweza akaondolewa mamlakani. Vile vile naibu rais anaweza akaondolewa mamlakani kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kuweza kukiuka maneno ya bosi wake. Lakini je, watawezana?
Wakati waliona baba amekuja, ameona Ruto amekuwa na roho safi, Mheshimiwa Rais anataka kusupport baba aende AUC, wameanza kumpiga Mheshimiwa Rais, ati mbona unatembea, mbona unataka kusupport baba aende AUC? Sasa kwani nyinyi mnataka baba abaki tu hapa kila saa? Sasa unakasirika, na wakati unakasirika unaanza kusabotage rais, unaanza kudharau rais, unaanza kutafuta magavana wa opposition, watu naketi na wao, mwanze kupanga vile mtaangusha serikali ya rais from inside. Na wewe ni kiongozi wa nchi. Shame, aibu. Hata unaanza kusema unafikiria sasa wewe ndio umekuwa kiongozi, hata watu wajui. Unapigia mtu simu, kuja tuketi chini tupange huyu asimame kiti fulani, wewe ukuwe sijui naibu wa rais wangu, wewe ukuwe kitu fulani. Aibu sana. You must decide. Tembea Kenya mzima, jua shida ya Wakenya wote. Kuja hapa Kuria, wacha niwaulize nyinyi watu ya Kuria, si mnajua Mheshimiwa Rais anakujanga hapa kila saa, si mnamjua? Nyinyi niwaulize, na si kwa ubaya, na nauliza kwa heshima kubwa. Nyinyi mnajua naibu wa rais wa Kenya? Mshai muona mahali kama mnamuonanga kwa redio ama mnamuonanga kwa TV, sorry. Mshai muona mahali? Sasa hiyo ground ni gani yenye yeye lazima asikize? Ground, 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 ground gani hiyo? Na Wakuria hawajasikizwa. Nani atasikiza Wakuria? Ground. Sisi hatuko Tanzania, tuko Kenya. Utatusikiza sisi siku gani? Hata sisi tutetewe. Kama mnasema one man one shilling one vote, na mseme sijui 1 kilometer sijui wapi, nataka mjue hata hii Nyanza tunataka one extra county, actually two extra counties. Kisii gawe mara mbili na Kuria ikuje ipewe kaunti yao iweze kujisimamia. Wasema na wakia watu wameto.
Before William Ruto thinks of even of Rigathi Gachagua's impeachment, number 1, he must think of losing Mount Kenya. Number 2, he must think of 2027 going home, because now Rigathi Gachagua will energize and come out campaigning thoroughly up to 2027. But ladies and gentlemen, according to Kenya Kwanza regime, what has prompted them to draft impeachment motion for Rigathi Gachagua? Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya Kenya Kwanza wanataka kuweza kuandaa mswada wa kuweza kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani? Piga subscription, like video, bonyeza kengele. Reason number 1 ambayo imeweza kufanya wangwana hawa wa Kenya Kwanza kusema kwamba wataandaa mswada wa kuweza kumuondoa Riggy G mamlakani, kile ambacho wanasema kwamba Rigathi Gachagua is abusing the deputy president's office. Rigathi Gachagua wanasema kwamba Rigathi Gachagua anadharau afisi ya naibu rais wa taifa la Kenya. Anadharau afisi na kuweza kutumia afisi ya naibu rais wa taifa la Kenya vibaya kivipi? Wanasema hivi, Rigathi Gachagua Anatumia pesa za mlipa ushuru ili kuweza kupiga campaign. Number one, wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua anatumia magari ambayo yanawekwa mafuta na serikali kuweza kukampeni, kupita upande wa Mlima Kenya, kuweza kudivide Mlima Kenya. Kulingana na wao jinsi ambavyo wameweza kuzungumza, eti kwamba Gachagua anatumia afisi yake vibaya, anatumia pesa zake vibaya ambazo ameweza kupewa bajeti, na anatumia pesa za mlipa ushuru vibaya kuweza kuwekewa magari, mafuta, pamoja na kuweza kupewa ulinzi, kwenda kuwatembeza kupiga kampeni kipindi ambapo anapaswa kufanya kazi. Vile vile wanasema kwamba naibu rais anatumia cheo cha naibu rais ili kuweza kugain sympathy kutoka kwa Wakenya. Wameweza kuconclude na kusema kwamba that is an abuse of the deputy president's office. Eti kwamba kwa sababu sasa yeye ni naibu rais anatumia yale mamlaka kuweza kupata nini? Kupata sympathy kutoka kwa Wakenya. Nimeweza kumuona mwingine akiwa ameandika post fulani eti kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anatumia ule umaarufu wa serikali kuweza kujipigia kampeni. Unanielewa? So that is the reason number one as to why they want to draft a motion to impeach Rigathi Gachagua. Reason number two is gross misconduct. Wanasema kwamba ukiukaji ama utovu wa nidhamu. Nimeweza kuona wengine wanasema kwamba Rigathi Gachagua ameanza kumdharau bosi wake ambaye ni Rais William Ruto. That is gross misconduct. I'm explaining. Nimeona wengine wakisema kwamba Rigathi Gachagua ameanza kukampeni against William Ruto ambaye ni bosi wake. Mfano, William Ruto anakataa mambo na BBI, anakataa one man one vote one shilling, anakataa Mount Kenya unity, but Rigathi Gachagua is campaigning against him. Wanaeleza kwamba that is what they call gross misconduct. Nanielewa, ladies and gentlemen. Vile vile wanasema kwamba gross misconduct eti kwamba Rigathi Gachagua anaacha kazi yake ambayo ameweza kupewa kama naibu rais, anaenda kupiga siasa. Watawezana? Watawezana kweli kumtoa? Vile vile wameweza kusema kwamba hatua ya Rigathi Gachagua kuweza kuungana na Uhuru Kenyatta ama kuonekana kwamba anataka kuweza kuungana na Uhuru Kenyatta, it is like campaigning against the regime. So wao wanasema kwamba kuungana na Uhuru Kenyatta, they want to sabotage the government. They want to blackmail the government. Nanielewa? So it is upon William Ruto, number one, to impeach Rigathi Gachagua and lose Mount Kenya. Number two, to keep Rigathi Gachagua na aweza kumvumilia jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kuvumilia William Ruto. But ladies and gentlemen, kama William Ruto ndiye hakuweza kuondolewa mamlakani, do you think Rigathi Gachagua kichwa ngumu ataweza kuondolewa? Unajua Rigathi Gachagua si William Ruto. Rigathi Gachagua was a former DO. And before even you think of impeachment, yeye ashapiga hesabu. What is your take? Can they impeach Rigathi Gachagua? Watawezana? Sema nasi narejea na mengi.